Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, litukuzwe jina lako Baba, unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, na kutupatia yale yote yaliyo katika matumaini yetu siku zetu za usoni, usiyetutoa kuwa mawindo katika mkono wa yule mwovu, tumaini la kweli kwa wote wa kutumainio, na ahadi isiyoweza kutindika wala kubatilishwa na awaye yote. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama yote. Usahilie kutukuzwa na kutukuza tena na tena jioni hii ya leo, kutokea mahala pa familia hii ya thamani kubwa ENCC Mji wa Bwana, na familia hii pana ambayo inahusisha wengi walio chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Wewe uliye tumaini la kila mwenye mwili, thibitisha ya kwamba matumaini yake hayatatindika wala hayatakatiliwa mbali. Mfanyie njia mahala pasipokuwa na mapito, na mlango mahala pasipokuwa na njia. Uwe wewe Bwana Mungu utakayeitikia kilio chake na kusikia sauti na maneno ya machozi yake. Tumia tena kinywa hiki cha udongo kwa kusudi la kuyapitisha yale yote yaliyo ya kiungu, yatende yasiyowezekana, na kilele cha yote, wewe tu ukawe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasse DM wa ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, ninaye kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni furaha iliyoje na ni kwa thamani kubwa ya zile zilizo pendo la Mungu lisiloweza kuneneka. Mimi kwa niaba ya familia yote ya ENCC Mji wa Bwana namtukuza Mungu anayetupa neema ya juma kwa juma kuwa na ushirika huu uliompana kabisa wa familia hii inayounganishwa kwa nguvu katika neno na Praise Power Radio. Wala usisahau, unaponisikia kupitia Praise Power, kumbuka ya kwamba napatikana kupitia YouTube kwa Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Hii itakupa wewe fursa ya kukuconnect kwenye website yetu na kwenye platforms nyingine zote ambazo unaweza kupata malisho ya kiroho yatakayokupa wewe kina cha kuzijua njia za Mungu na kumjua huyu Mungu mwenyewe. Haya ndiyo fahari ya moyo wangu, na hii ndiyo neema ya pekee ambayo Mungu ameiweka juu yangu kama sehemu ya jukumu la kuwako kwangu usoni pa nchi, ni kuwafundisha walio wa Mungu kuzijua njia zake na kumjua yeye. Kile ambacho ni fahari yetu kama jukumu la familia hii ni kuwaelekeza watu na kuinua familia ya kizazi cha watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Unahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio aina ya manipulations, aina ya mazingaombwe, aina ya kila vile ambavyo ni mbwembe za wanadamu. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Kumbuka hili, mara baada ya Jumapili ya kesho kutwa tarehe 26 tunaanza juma La kalenda ya kiunabii ambayo tunakuwa nayo mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, katika juma la mwisho wa mwezi, kuanzia siku ya Jumatano jioni, Alhamis jioni, Ijumaa jioni kuanzia saa 10:30 na Jumamosi kuanzia saa 10:30. Na kuwako na kusanyiko ambalo nafungua kwa kina yale yaliyofichika katika maandiko ya siri za kumjua na kuzijua njia za Mungu. Lakini ahadi ya Mungu kwa familia hii ambayo haijakutenga wewe katika mwezi huu ni Mungu kushughulika na mambo mazito. Mambo mazito. Hapa hatuzungumzii mambo mazito kwa mtazamo wako tu. Maana yake kwa mwingine jambo analoliita zito ni kitu ambacho hata mazito hajaanza kukutana nayo. Na wakati huo huo unalia kama la kwako ni zito, na maanisha ni zito machoni pa wote, hata machoni pa Mungu. Ndiyo, ni zito machoni pa wote na hata machoni pa Mungu, ingawa tunatofautiana namna ambavyo watu wanabeba mizigo kwa kile ambacho unakiita kizito kikawa chepesi kwa mwingine. Hapa tunamaanisha ni jambo lililo zito. Na siku ile ya Jumamosi ni siku ambayo kwa maelekezo niliyoyapokea kutoka kwa Mungu, ni siku ambayo tunakuwa na maombi ya muda mrefu, mdhihirisho wa uwepo na mawimbi ya matendo ya Mungu katika siku ile ya Jumamosi. Huhitaji kukosa kabisa, huhitaji kutengwa nayo kabisa. Zingatia usemi huu, wala si kitu ambacho kinaongezea chumvi yoyote. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Wala usisahau yale yote yaliyo mtiririko wa ibada zetu, kama unavyoweza kukutana nazo online zikiwa live umbali wowote uliko. Tenda yale yanayopasa kutendeka, na baraka ya Mungu haitaepuka maisha yako. Comment, like, share, subscribe. Tenda yale ambayo kwa hayo utakuwa umemtumikia Mungu kwa namna ya wepesi kabisa, na baraka hii ya Mungu kwa hakika haitayaepuka maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jioni hii ya leo, Mungu anataka kumhudumia yule ambaye maisha yako yanakabiliwa na roho ya Herode. Katika ulimwengu wa maandiko kuna karakta za wanadamu, wanadamu ambao maisha yao vile wameyaishi walikuwa driven na aina ya roho iliyotawala maisha yao kwa kiasi ambacho hatuna namna ya kuidentify roho hizo kwa upekee wake zaidi ya kuyataja majina yao kama ndiyo aina ya utambulisho wa roho inayo operate kinyume na maisha ya watu. Kwa mfano, utakutana na nyakati ambazo tunaongelea roho ya Absalom. Absalom mwenyewe hakuwa roho, alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni mzaliwa wa Daudi aliyepindua kiti cha enzi cha Daudi akae yeye na kuwatenda madhara mama zake wake za Daudi. Kuna roho tunaita roho ya Yoabu, mtu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kuwaogopa wanadamu. Na kuna nyakati ambazo tunakutana na roho kama roho ya Goliati. Hii ni roho ya mtu mwenye majivuno, na mtu ambaye ana majivuno ya kutaka kumaanisha kama hauna Mungu wa kuweza kukusaidia. Kuna roho kama ya Sauli. Roho hii ilimpagaa Sauli, ikaanza kumuinda Daudi kama mnyama. Kwa hivyo hizi si roho kama roho ambazo majina yake ndiyo haya, lakini kuna watu waliishi wakawa na operations fulani za maisha kwa kiwango ambacho operations hizi hazikuwa kitu cha kawaida, Ila kulikuwa na uvuvio wa roho zilizo drive kuenenda hivyo, na kwa sababu ya roho hizo tunaziita roho zinazobeba majina ya watu hao. Na leo hii Mungu atakutetea wewe, wewe unayekabiliwa na roho ya Herode. Roho hii ya Herode nitaidhihirisha saa hii kwa mambo kama sita, na nitanena aina ya dalili kama roho hii inaoperate kwenye maisha yako, mambo mengine sita, kabla sijakwambia mambo matatu ya jinsi gani unashughulika na roho hii. Nami nitakuwa tayari kabisa kuomba kwa ajili yako. Na tuanze na andiko la Injili ile ya Mathayo sura ile ya 2 na mstari mmoja wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Andiko la pili ni kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12, na nisome mistari mitatu, 21, 22 na 23. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hii ni hali ya mtu ambaye Mungu anataka kuingilia kati maisha yako. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia katika nyua zake kwa daima, awe ndiye Mungu atakayegeuza umateka wako wowote. Awe ndiye Mungu atakayekutenga na kila namna ya makabiliano ya roho ya Herode. Msaada ule unaohitaji kutoka kwa Mungu, msaada wa mbingu unaohitaji upewe, upokee kutoka kwa Mungu. Jioni hii ya leo, kuingilia kati unakohitaji, Mungu aingilie kati maisha yako na kukutenga na kila namna ya roho ya Herode. Itendeke vivyo jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tunaponena roho ya Herode, tunaongelea nini hasa? Hii ndiyo roho gani hasa? Jambo la kwanza, hii ni aina ya roho ambayo inayaua mambo yaliyo mema bado yakiwa katika hali ya uchanga kabisa. Mambo yote yaliyo mema, mambo yote yanayotaka kuibuka yakiwa mema, yanauawa katika hali ya uchanga kabisa. Kuna watu wana taabu na matatizo ya aina tofauti. Kuna tabaka hili la watu ambao mambo yao huwa yanaharibika katika dakika za mwishoni. Dakika za mwishoni umetoka na jambo mbali. Kama ni mimba umebeba miezi yote 9, na unafika katika ule mwezi wa 9, katika juma ambalo mtoto angezaliwa, ndipo mambo yote yanaharibikia hapo na mtoto huyu hazaliwi. Kama ni mradi umetoka nao mbali, Umefika wakati ambapo ndipo ilikuwa ufanye hitimisho la mwisho ili upate malipo yako, na hapo ndipo kila kitu kinapoharibikia. Hawa wanakabiliwa na roho nyingine tunayoiita roho ya Pisga, roho ya karibu nifike lakini sifiki. Lakini roho ya Herode yenyewe inayaua mambo bado yakiwa machanga. Yaani kama ni aina ya mtu unaanza mradi, kabla hujaanza ufike mahala panaeleweka, yameuawa hapo hapo. Kama ni mtu unapanga kusoma, ndio kwanza umepata admission, unaanza tu miezi kadhaa ya mwaka wa kwanza, jambo linalotokea linafutilia mbali kila kitu cha elimu yako. Kama unapanga uanzishe mradi ule, kila kitu kiko sawa, umelipia kodi ile ya ofisi, umeanzisha, umenunua na vifaa, unaweka usiku wa kwanza, siku ile unataka kuanza, kila kitu kinaibwa na unakuwa grounded kwa miaka 3 tena. Roho hii haina jukumu jingine lolote, ni kutafuta wapi kuna mema yanataka kuzaliwa. Yenyewe inayawinda iyaue kabla hayajaanza kustawi, kuchanua na kueleweka kwamba kuna mahala yataenda. Yote yanauawa saa hiyo. Jambo la pili, hii ni roho ya namna gani tunayoiita roho ya Herode, ambayo Mungu mwenyewe ananituma kwako jioni hii ili apate kushughulika nayo, ili apate kuiangamiza. Ni roho ambayo mara zote inaua chochote na iko tayari kumwangamiza yoyote ili kusudi kupata kile inachokitaka. Ili kusudi kupata kile inachokitaka. Siku ya Jumatano ya juzi, ni naongea kama majuma mawili hivi yamepita, nilikuwa nikinena ushuhuda wa, huu si ushuhuda hasa, ni kisa cha ambacho kimesikika mara nyingi kwenye vyombo vya habari katika nyakati kikitokea miaka ile ya 2000. Huyu ni binti aliyekuwa na mtoto wa miaka 2, na huyu binti amefika mahala amekutana na mwanaume aliyempenda, na yeye huyu mwanaume akasema, siwezi kuishi na wewe ukiwa na huyo mtoto, kwa hivyo nenda kamrudishe huyo mtoto kwa baba yake. Na huyu binti akijua maisha yake kwamba hana mawasiliano yoyote na baba wa huyo mtoto, na huyo baba alikataa tangu akiwa mjamzito kwa huyu mtoto, na kwa sura hiyo hawezi kumpeleka huyo mtoto huko. Akaamua kumpeleka huyu mtoto kwa mama yake, yani bibi wa huyu mtoto. Na huyu bibi wa mtoto akamwambia, haiwezekani, huyu kama amekupenda wewe ajue kwamba una mtoto, akutunze wewe na mtoto wako. Na huyu binti kwa kuona kwamba hawezi kwenda na mtoto, na yeye fursa ya kuolewa ndio hii, afanyeje? Alitumia kamba za viatu kumnyonga huyu mtoto mpaka akafa. Na anapoenda kwa huyu mwanaume kutoa maelezo ya kile kilichotokea, huyu mwanaume alipatwa na mshtuko na akawa wa kwanza kureact kwamba jambo hilo haliwezekani, mimi sikukwambia uue na uweze kuwa mke kwangu kama umefanya mambo kama hayo. Mpaka wakati habari hii ikiwa inatoka kwenye vyombo vya habari, huyu binti alikuwa anashikiliwa kona fulani za polisi kule Tabora. Hii ndiyo roho inayoua yoyote ili yenyewe ipate kile inachokitaka. Kuna watu hawajali ndoa za watu zinaharibiwa kiasi gani, as long as wao wanapata wanaoyataka hawajali. Ni roho ya Herode. Wanaua hatima za watoto wa watu na hawajali kwamba maisha ya wengine yanaharibikiwa, bora wao wanapata yale wanayoyahitaji. Hii ni roho ambayo ikiwa juu ya watu waovu wakawa katika madaraka, hawajali kwamba nani anaangamia, Hawajali kama ninyi nyote mtaangamia, kama ni mazingira yanachafuliwa kwa sumu, akiwa yeye amepata pesa, mazingira na yachafuliwe, yeye atakuwa hayuko hapo. Hii ni aina ya roho ambayo inapokuwa juu ya mzazi, hajali kabisa kwamba kuna madhara gani yanakuja juu ya uzao wake mwenyewe, bora yeye yuko salama. Ndiyo ilikuwa roho hii juu ya Ahab. Nabii akaja akasema, Bwana anaenda kufuta kila mtoto mwanaume katika nyumba yako. Ahabu akasema, maadamu Bwana hatatenda haya juu yangu mimi, ni sawa tu. Kwa hivyo anaona ni sawa kwa sababu yeye yuko kwenye kiti cha enzi na watoto wake wote wakafutiliwa mbali kabisa, sibaki hata uzao mmoja. Roho ambayo haijali wengine, akiwa anataka cheo kile, hajali wangapi wataangamia, yeye anataka cheo kile. Na inakuwa ni bahati mbaya sana kuona kwamba hayo hayo yanaendelea hata kwa wale waliotazamiwa wawe ndio wanaoongoza watu katika njia za Mungu. Jioni hii ya leo, Mungu na asikie kilio chako. Anaposikia maombi yangu, aingilie kati na ageuze umateka wowote katika maisha yako usiwe kwa ajili yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, tunamaanisha nini tunapoita roho hii kuwa ni roho ya Herode? Ni kitu gani hasa? Ni kila aina ya nguvu inayosimama kinyume cha ajenda ya Mungu. Kuna kile tunachokiita the divine agenda kwa maisha ya kila mwenye mwili, kila mwanadamu. Wakati Mungu anataka uenende katika njia ya wema na fadhili zake, roho hii ya Herode inasimama kinyume na ajenda ya Mungu. Ndivyo utakavyoona katika sura ile ya 12 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema Herode akanyoosha mkono wake ili kuwatenda madhara baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo akamkata kichwa. Na huyu Yakobo ndiye aliyekuwa sauti ya kanisa lile la kwanza yenye nguvu. Akamkamata na Petro alipopigiwa makofi akasifiwa, akamkamata na Petro akamweka gerezani vivyo hivyo, akingoja Sabato ipite ili na yeye ayamalize maisha yake kama alivyotenda kwa Yakobo. Hakujua ya kwamba anachopambana nacho hapa ni ajenda ya ufalme wa Mungu. Mungu alikuwa na ajenda, anataka kuifikia dunia yote kwa watu hawa. Leo hii tunaimba utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo. Si kwa sababu mwana kondoo tu alikuja, bali kwa sababu kina Petro walienda katika hizo safari za umisheni wakafikia mataifa, na wengine wakalipa gharama ya uhai na damu yao, ili habari ya umilele ya Mungu itufikie na sisi. Yeyote anayesimama kinyume cha ajenda ya Mungu katika maisha yako, huyu anasimama kinyume cha ajenda ya Mungu. Na ajenda hii ya Mungu huwa huhitaji kujipigania mwenyewe. Mungu huwa anapigania ajenda zake mwenyewe kwa maisha ya watu. Ndiyo, unachokihitaji ni kuhakikisha ya kwamba unabeba ajenda ya kiungu katika maisha yako. Mungu atapigana na kila Herode anayeyakabili maisha yako. Nne ni roho. Roho hii tunayoiita roho ya Herode tunamaanisha nini? Ni roho ile ambayo ina majivuno, ina kiburi. Ni roho ya kiburi na majivuno ambayo inataka kumwonyesha kila anayemwamini na kumtumaini Mungu kama kana kwamba Mungu hana majawabu yoyote ya kukusaidia, Kama kana kwamba Mungu hana majawabu yoyote ya kukusaidia. Jioni hii leo, habari ninayotamka juu ya maisha yako kwa kinywa hiki ambacho kimewekwa wakfu na Mungu kwa kusudi la kuyagusa maisha yako. Mungu yule yule aliyefumba kinywa cha Nebukadreza, aliyewauliza Meshach, Shadrach na Abednego, ni Mungu gani atakayewaokoa na mkono wangu? Naye ni Mungu yupi hasa atakayewaponya ninyi na tanuri hii wakayo moto? Mungu huyu alikuwa mtu wa nne katika tanuri wakayo moto, naye akawaponya Meshach, Shadrach na Abednego. Wanapotoka katika tanuri hii ya moto, ni yeye aliyetangaza, mataifa yote yaliyo chini ya ufalme wangu, pasiwepo na mtu awaye yote atakayeabudu Mungu mwingine awaye yote isipokuwa Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego, kwa kuwa hapana Mungu awezaye kuokoa namna hii, na hapana Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu yenye kuogofya namna hii. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia daima, na awe Mungu atakayegeuza kila aina ya maneno ya majivuno ya kila roho ya Herode huyu katika maisha yako, kila namna ya maneno ya kiburi, ya nguvu yoyote inayonena kwamba hauna msaada wewe, hauna njia wewe, habari yako imeishia hapo. Yeye ayageuzae yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana, afumbe kinywa cha Herode huyu, akifumbe kinywa cha Herode huyu, nawe ukapewe kinywa kilichopanuka kama kinywa cha Hana. Akaimba, kinywa changu sasa kimepanuka na pembe yangu imetukuka, adui zangu wanaona haya, kwa kuwa Bwana amemfanya yeye aliyekuwa tasa kuwa mama wa watoto saba. Amemfanya yeye aliyekuwa tasa kuwa mama wa watoto saba. Mungu huyu na asikie kilio chako, machozi yako, na kukomesha kila aina ya maneno ya dhihaka na majivuno, nawe ukapewe wimbo utakaosikika kuliko dhihaka zilizokupata. Tano, roho hii ya Herode ni nini hasa? Ni nguvu ile ambayo inasimama kinyume cha kanisa la Mungu. Kanisa ni nini hasa? Kanisa ni jamii ya watu walioitwa kutoka. Ndiyo, tunakuwa na taasisi tunazoziita kanisa. Lakini kanisa kama kanisa, yaani mwili wa Kristo hapa ulimwenguni, ni kitu kisichokuwa na mipaka, sio dhehebu moja. Ni jamii ya watu ambao Mungu anawajua. Kule mbinguni hakuna section za watu watakaokuwa wakikaa kwamba hawa ni wale wa Pentekoste, hawa ni wale wa Pentekoste inaitwa Pefa, hawa ni wale wanaitwa sijui wa Free Mission. Kule mbinguni kuna watoto wa Mungu, na ni watoto wa Mungu waliotoka huko duniani, wameshinda kwa damu ya mwana kondoo, wameyafua mavazi yao kwa ile damu ya mwana kondoo, nao wameshinda kutoka katika mapambano, wameingia mahali pale katika umilele wao, wako tayari kuvikwa taji, na umilele ndiyo fungu ambalo Bwana amewapatia kama zawadi ya maisha yao siku zote za milele ya Mungu pamoja nao. Hili ndilo kanisa, watu waliotofautishwa, watu waliotengwa, ni watu walio wa pekee kati ya watu walio wa jamii nyingi duniani, jamii ambayo Mungu atajihusisha na wao kwanza ili awafikie watu wote duniani, jamii ya watu ambao wakati wengine wanaiba wao hawaibi, Jamii ya watu ambao wakati wengine wanafanya forgery za document, wao hawafanyi forgery za document. Jamii ya watu ambao wakati wengine wote wanakufuru na kunena matukano, wao wananena yaliyo ya baraka, wanamleta Mungu katika jamii ya watu waliolaaniwa. Jamii ya watu ambao ni pigo kwa shetani, pigo kwa kaburi na mauti. Hii ndiyo kanisa. Na Herode hana ajenda nyingine zaidi ya kusimama kinyume cha kanisa. Mungu atukuzwe kwa wale wote ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hawa ndiyo kanisa pale wanapoyaishi malengo ya kuwako kwa kanisa usoni pa nchi. Jambo la sita, roho hii ya Herode ni nini? Ni roho ya mauti inayorandaranda, inayozunguka zunguka katika maisha ya watu. Roho ya mauti inayozunguka zungukia maisha ya watu. Kuna maisha ya watu ambao utaishi maisha yakiwa marefu kama tu hufanyi chochote cha maana, kama maisha yako hayapati chochote kilicho cha thamani, kama maisha yako hayabebi chochote chenye mpenyo. Kuna aina ya watu ambao mara unapokuwa na mradi ule wa thamani kubwa, ndio wakati zile ndoto za mauti zinapokuzunguka kutwa kucha. Na hii roho ya mauti inakwambia rudi nyuma. Ukirudi nyuma ukaacha miradi ile, ukaacha hatua zile za mpenyo na ustawi wako, roho ile inakuacha. Ndivyo ambavyo roho hii ya Herode, maandiko yanasema, ilifanya watoto wote wa Bethlehem kuangamia kwa siku moja, watoto wote wa miaka 2 kurudi chini. Na kwa nini? Ni kwa sababu inajisikia tu kwamba huko kuna mtoto mmoja wapo atakuwa kitisho kwa ufalme wangu. Mpendwa msikilizaji, wakati wowote unapokuwa na ajenda inayomtisha shetani, ukaona kuna roho ya mauti inayokuzingeazingea, inayorandaranda katika maisha yako, tambua kwamba roho ya Herode iko kwenye operations, nayo inamaanisha rudi nyuma, usiendelee na hatua unazotaka kuchukua, vinginevyo tutayameza maisha yako. Ni dalili gani utajua zikiwa zinakutokea kwamba roho ya Herode iko kazini, inafanya operations zake katika maisha yako? Jambo la kwanza, tazama kama maisha yako wewe ni mtu ambaye kila unapobeba ujauzito ni lazima ujauzito huo uweze kupotea, yani unakutana na strange miscarriages, unakutana na kupoteza huo ujauzito, mimba inaharibika. Ndani ya makusudi ya yule mwovu ni kuhakikisha kwamba hakuna chochote kilicho chema kinachozaliwa kutoka kwako. Na kwa sura hiyo, roho hii inapofungwa, roho hii ya Herode inaposambaratishwa, tumbo lako likapewa uwezo wa kuhifadhi uhai sawasawa na majira ya uhai, yaani miezi 9. Wewe utakuwa na uzao na uzao wako ukaishi. Utakuwa na uzao na uzao wako ukapewe kuishi. Jambo la pili, unajuaje kwamba mtu huyu anakabiliwa na roho ya Herode? Ni pale ambapo maisha yako hayawezi kudumisha mahusiano yoyote yaliyo bora, yaani watu walio wema, watu wa heshima na hadhi, watu walioletwa kwako kama malaika wa Mungu, Wanayaacha maisha yako, wanakupuuza, wanakuepuka, na huwezi tena kusustain, huwezi kutunza mahusiano kati ya wewe na watu walio bora, watu wanaobeba yaliyo ya thamani, wenye vipawa, wenye hazina, wanaobeba yale yaliyo ya nuru kwa maisha yako. Ndivyo unavyoweza kushangazwa na maisha ya watu ambao huwa hawajali kwamba wanapishana kauli na nani. Kuna watu umepewa kwa wewe kuzungukwa na watu ambao milango imekufungukia wakakuzunguka. Huwa ni zawadi uliopewa na Mungu, lakini kinywa chako kikaharibu kila kitu cha thamani ya hayo, lakini matendo yako yakaharibu kila kitu ya thamani ya yale ambayo Mungu amekupa wewe kuyaishi kwayo. Na hapa ndipo unakutana maisha ya watu ambao wanathamini vitu kuliko watu. Na kwa sura hiyo unaaminiwa kwa jambo la kuaminiwa, unaingia kwenye maisha ya kudhulumu na kuweka mikono yako kwenye vitu visivyo vyako, huku ukiwa hujali kwamba ni nani atakuwa amekasirishwa na kukuweka katika fungu la watu ambao hataki kukuona na hataki kuwa karibu na wewe kabisa tena. Unapoteza watu wa thamani ambao Mungu amekupa kuzunguka maisha yako. Roho ya Herode iko kwenye operations katika maisha yako. Tatu, ni pale ambapo mtu huwezi kudumu kuwa na kazi iliyo nzuri. Kila wakati kazi nzuri inapofungua mlango wake juu yako, lazima upoteze kazi hii nzuri. Umeitwa ukaajiliwa, umekaa hapo mwezi mmoja, wa pili, miezi mitatu, umefukuzwa, hawakuhitaji tena. Na ni mtu huyu huyu ambaye kazi nzuri zinamtapika, zinamkataa. Akipewa kazi yoyote mbaya mbaya, mtu huyu atadumu nayo muda mrefu. Kazi ile ambayo unafanya ukiwa na machozi, unafanya wakiwa hawakulipi, unahangaika nayo. Huu ni mwaka wa 27, mwaka wa 35, hauna tofauti yoyote uliyowahi kuifanya. Ndiyo kazi ambayo umefungiwa kongwa na hiyo. Roho ya Herode iko kwenye operations zake katika maisha yako. Jambo lile la nne, unajuaje kwamba roho hii ya Herode iko kwenye operations? Ni pale ambapo unakutana na maisha. Hii inahusisha wale waliokuwa kwenye ndoa na ndoa zikatoweka. Hii tunaita ni aina ya taraka ambayo huwezi kuielezea. It's unexplainable divorce. Ni taraka ambayo huwezi kueleza kwa nini umeachwa, kwa nini mmeachana. Na hapa namaanisha nini taraka ambayo huwezi kuielezea? Kuna nyingine ambazo hata unapokuwa umeachwa au umeachana na mwanaume yule, mwenyewe unasikia faraja na kuamini kwamba hii ndiyo njia iliyokuwa ya salama. Yaani hujutii, ndiyo kuna machungu umekutana nayo, lakini unaona kabisa kwamba ni afadhali kuondoka katika ndoa ile kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye zile kanuni za Marriage Summit, kuna mojawapo ya kipengele ninachokinena sana kinachohusisha maisha ya wanandoa, kwamba Mungu anachukia kuachana, lakini Mungu huyo huyo anawapenda walioachwa. Na huwa nanena specifically kwa maandiko sababu kubwa tatu zenye nguvu na za muhimu ya kwa nini inapofika katika sababu hizo watu kuachana ni jambo lililo sahihi, na ni sababu zilizo katika maandiko. Ya kwanza huwa tunaongea, aliongea Yesu mwenyewe kwamba mtu yeyote amwachae mke wake isipokuwa kwa sababu ya uasherati.
Na ya pili ni pale ambapo kunatokea abuse, yani kuna kuwako na ndoa ya mateso. Kuna yale tunayoyaita maagano. Kuna agano la uhai. Agano la uhai lina nguvu kuliko agano la ndoa. Agano la ndoa linategemea agano la uhai. Kama huyu mwanaume au huyu mwanamke anaweza kuhalifu agano la uhai, maanake kuwa naye uhai wako uko hatarini, anaweza kukuua. Ndio maana hata tunapofungisha ndoa tunasema ni pale ambapo kifo tu kitatutenga mimi na wewe. Inamaanisha nini? Kifo kikitokea, agano la uhai likiwa halipo, ndoa automatically imekufa. Kwa hivyo wakati wowote kunapotokea kuwa na ndoa ya mateso, maandiko yanatueleza wazi kwamba lazima agano la ndoa litoweshwe. Na ya tatu ni ile sababu tunaita abandonment, wakati ambapo mmoja wapo anakuwa ametelekezwa. Wewe umeoa huyu binti wa watu, alafu mwenyewe ukatimka ukaenda zako sijui kusikoeleweka, hawajui uko wapi, mwaka, miaka miwili, miaka 8, na huyu mwingine amekaa akisema tu anangojea atarudi siku moja. Huu ni mwaka 16. Ameenda sijui Amerika, sijui ameenda Uingereza, huyu hawezi kwenda kule na yule harudi huko. Hiyo ni kuwa abandoned. Maandiko yanasema haipasi kuwa hivyo. Wakati wowote kunapotokea mtu ametelekezwa, hizi ni sababu kubwa tatu ambazo taraka inapotokea watu wameachana, tunasema kwamba kuna maelezo unaweza kuelezea. Lakini kuna kile ambacho nakiita ni aina ya kuachana ambako you cannot even explain, huna maelezo hii ndoa ilifia wapi. Ukiwauliza watu hawa kwamba hatimaye nini kimetokea, kwa nini mmeachana? Sijasahau moja ya siku kijana mmoja amekuja nyumbani kwangu asubuhi saa 12, niko najiandaa nataka kusafiri kwenda safari ya Morogoro. Amefika tu akaanza na kilio, akasema mimi sielewi nini kimetokea. Tumegombana na mke wangu na familia yake na familia yangu, jana wamekaa, tumeachanishwa kabisa na hatuna namna ambayo tunaweza kurudiana kwa sababu tumegawana hadi vyombo. Wao walikuja na pickup wamepakia vyake wameenda naye, lakini mimi kilichotufanya tufikie hapa wala hata sielewi. Nikamwambia niko safarini, naenda safari, lakini kama haya unayonieleza ndio ya kweli, huyu mwanamke atarudi na mtarudi pamoja tena. Ndani ya moyo wangu nilikuwa nikishuhudiwa hivyo kwamba hapa hakuna ndoa kuvunjika, na kwa hakika niliamini kwamba nitaenda safari, nitarudi, niwaite waje wakae pamoja. Hawakuwa watu walio washirika wetu, lakini kilichokuwa cha kushangaza, tuliomba siku ile, nikamwacha mimi nasafiri kwenda Morogoro, na yeye akatoka kwenda mahala fulani, kaka yake anafanya biashara. Anafika pale akakuta yule mke wake ameenda hapo kwa kaka yake, akamwambia mimi au huyu ndugu alikuwa anaitwa John, na nalitaja jina John kwa sababu ni jina maarufu kwa watu wote, huwezi kujua ni John yupi hapa naongelea. Akasema mimi na John hata sielewi kitu gani kinatufarakanisha. Siku ile jana wametenganishwa, wakagawanyiwa vyombo na familia zimepambana kweli kweli. Siku ile pale kwa kaka yake kwenye duka wakapatana wao wenyewe. Narudi wakaja kuniona, wakanambia sasa hivi tumejua kilichotukua kinatugombanisha na tumekubali kubadilika, lakini tunaogopa kuambia wazazi kwamba tumepatana, maana ugomvi uliotokea ni mkubwa sana, itakuwaje? Na bahati nzuri walikuwa tayari wameshakuwa na idea wanafanyeje. Walikuwa wanajenga nyumba yao mahala fulani nje ya mji. Wakasema tutakachokifanya, huyu mama atabaki kwa wazazi wake na mimi nitabaki nyumbani, lakini tutashirikiana tujenge ile nyumba. Ikiisha, yeye atachukua vyombo kutoka kwake atapeleka kwenye nyumba yetu, na mimi nitachukua vya hapa tutapeleka kule, tutaenda kuishi pamoja, kisha tutawaambia kwamba tumeamua kusameheana.
Na mimi nikaikubali hiyo strategy, nikawabarikia. Na ndani ya muda fulani kwa ushauri na maombi, mpaka hivi leo ninavyoongea, maisha yao yako pamoja kwenye nyumba waliojenga wote. Hii ni aina ya talaka au kuachana ambako tunasema huwezi kuelezea. Watu wanagombana kiasi cha karibu kutoana macho, na kila mmoja anajenga uadui wa kudumu, lakini jambo lenyewe huwezi kulielezea hasa kuna nini hasa cha kina na cha maana kinachofanya ndoa hii ife. Tano, ni nini roho hii ya Herode? Ni pale kunapotokea mambo yaliyo mema yanayobeba thamani ya maisha yako yanakufa, au hata wewe mwenyewe kupoteza uhai katika saa ya mpenyo wako. Hapa tunamaanisha nini? Umefanya mambo yote vema, umejenga nyumba ile, umemaliza, na siku ile ambayo ni karibu uhamie, ndiyo siku ambayo uhai wako unakatiliwa mbali. Roho hii ya Herode iko kwenye operations. Umefanya juhudi yote kwa miaka nenda miaka rudi, watoto wamefika mahala wamesoma, watoto wako hawa ndio unayetakiwa uone wakioa wakiolewa, na wewe ukae pale kama mtu aliyepewa heshima na watoto hawa. Tazama, uhai wako unatoweshwa na mtu mwingine anakuja kukaa kwenye kiti kile cha heshima yako kwa niaba yako, wakati wewe ukiwa haupo. Roho ya Herode iko kwenye operations. Kama aishivyo Mungu wangu jioni hii ya leo, Mungu ataingilia kati na yale yaliyo heshima yako iwe yako, mpenyo wako uwe wako, kuinuliwa kwako kuwe kwako, na yale uliyoyatabikia kutoka mbali ukayaone matokeo yake, ukajenge nyumba na upate fursa ya kukaa ndani yake, ulime mzabibu na unywe divai yake na kufurahia matunda yake. Jambo la mwisho ni pale ambapo wakati mambo yanapokuwa yanafikia kileleni, mambo mema yanapokaribia kileleni, hapo ndipo kucheleweshwa kusikokuwa kwa kawaida na kwa ghafla kunapotokea. Kuna roho ambayo huwa tunaiongelea, tunaita roho ya kucheleweshwa, yaani the spirit of satanic delays. Wakati mtu ukiwa unaenda kwenye njia iliyonyooka, lakini ukawa huendi kwa kasi unayotazamiwa, maisha yako yanaweza kuwa yamehesabiwa kama yule aliyepoteza mwelekeo akapotea. Kwa mtu ambaye ulipaswa uwe umefanya jambo ukalimaliza ndani ya miezi 6 na ikakugharimu ndani ya miaka 18 mpaka 25 hujalimaliza, lakini ni jambo sahihi na unalifanya katika makusudi ya Mungu yaliyo sahihi, nao limechukua miaka kutimilizwa. Wewe umepotea, ingawa bado uko kwenye mwelekeo ulio sahihi, direction ulio nao ni sahihi, lakini hiyo satanic delay imekukalia kwa kiwango ambacho usahihi wako hautakuwa furaha kwako. Mara utakapokuwa umeaccomplish yale unayoyadhania kuwa ndio unayoyapigia mbio, wewe hautakuwa na furaha nayo, na wala hakuna atakayekuwa na kupongeza ukapokea pongezi yake. Unafanyeje ili kuiangamiza roho hii ya Herode? Jambo la kwanza, tamani kupokea maelekezo ya kiungu, yani divine direction. Yusufu aliyekuwa baba wa kumlea Yesu Kristo na Mariamu walisikia maelekezo ya malaika wa Mungu aliyewajia katika ndoto. Akasema, ondokeni ninyi na mtoto, nendeni Misri, kwa kuwa Herode anataka kumuua mtoto. Kama ni aina ya mtu ambaye maelekezo ya Mungu, Kwa vinywa vya watumishi wake manabii, kama hivi ninavyoongea nawe, kwa sauti ya ulimwengu ule wa ndoto zako, kwa sauti ya malaika wa Bwana, kwa neno lililoandikwa, yaani maandiko ya Biblia, kwa sauti ya Roho Mtakatifu, na kwa matukio ya wenye hekima yanayotosha kupitisha sauti ndani yako, kwamba wewe unapewa maelekezo na Mungu. Maelekezo hayo hauko tayari kuyaandama. Tarajia mambo haya yote yaliyo taabu za Herode kuyapata maisha yako. Lakini una heri wewe ambaye umekataa kuwa muhanga wa taabu na mateso ya Herode. Na uheri huu hudhihirika pale tu unaposema nitatii, nitayasikiliza na kuyaandama maelekezo ya kiungu. Jambo la pili, unafanyeje kuiangamiza roho hii ya Herode? Uwe tayari kutumia mbinu ya kuepuka vita isiyokuhusu. Hapa namaanisha nini? Herode huyu ni mzee, anapambana na Yesu. Maandiko yanatuambia Yesu akaondoka kwenda Misri na Herode huyu akafa. Malaika wa Bwana akaja akamwambia, ondoka urudi kwenye nchi ile uliyokusudiwa, nchi ya assignment yako, kwa sababu wanaotafuta roho yake, roho ya mtoto, wamekufa wote. Kwa lugha nyingine, malaika wa Bwana angeweza kuja awe ndiye yule anayempiga na kofi la chango huyu Herode, ili Yesu aendelee kukaa hapo. Lakini Mungu alitumia hiyo hekima tunayoita hekima ya kuretreat, kurudi nyuma, kuepuka vita isiyokuwa na maana, ili Herode anapoangamia we urudi mahala pako mwenyewe. Yesu Kristo katika maisha yake yote ya huduma hajawahi kupambana na Herode kwa chochote, mpaka Herode akatamani amuone asipate nafasi. Katika saa ya mwisho Herode alikuwa ni miongoni mwa watu waliothibitisha ya kwamba Yesu hana hatia, maana yale aliyoyasema ni ya kumdhihaki tu, kwamba wewe ni mfalme uishi milele, lakini hakukuwako na chochote cha maana ambacho Herode amenena. Herode huyu tunayemsoma katika Matendo ya Mitume sura ya 12, yeye ndiye vita iliyomkabili waziwazi. Kwa nini? Kwa sababu alilikabili kanisa uso kwa uso, akamchinja Yakobo, na ndipo malaika wa Bwana akampiga na chango. Hii sasa ndiyo vita ya kuikabili. Kwa hivyo unatumia mbinu na hekima ya kujiepusha na vita isiyokuhusu, vita isiyo na nyara zako, vita isiyo na maslahi yoyote juu yako. Na jambo la mwisho, unafanyeje kuiangamiza roho ya Herode? Ita kwa maombi msaada wa malaika wa Bwana wa vita. Ita msaada wa malaika wa Bwana wa vita. Hawa ndiyo kiboko ya kila aina ya Herode. Walimpiga na chango na roho ikamtoka, naye saa hiyo hiyo alikuwa ameliwa kama mtu aliyeliwa na funza waliomla kwa miaka mingi. Alipigwa na chango. Ufunguo wa pekee wa mahala pa kuanzia ni lazima uwe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu ni ufunguo wa pekee. Ikiwa wewe hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu na uwe ndio wakati ulio sahihi kwako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba kwa kufuata baada ya maneno yangu. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe.
Tawala Bwana roho, nafsi na mwili. Naomba unioshe na kunitakasa, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo, nachagua kuendelea mbele na kamwe sitorudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Ni vema tukijua kama wewe umeomba maombi haya kwa mara ya kwanza, unastahili maombi yangu, na nadhiri yangu kwa Mungu ni kwamba maombi yangu yatadumu kuwa pamoja nawe, na mahala popote ulipotazamia kupokea majawabu ya mambo ambayo wewe mwenyewe hukuwa umeyaomba kutoka kwa Mungu. Kumbuka tunapatikana kupitia YouTube kwa Hebron Media na kwa Facebook ENCC Mji wa Bwana. Comment, like, forward kwa wengine, subscribe na hakikisha ya kwamba mikono yako inamtumikia Mungu katika hili kwa njia ya jambo lililo rahisi kabisa. Kwa ncha za vidole vyako utakuwa umefikia maisha ya watu bila ya kukugharimu wewe chochote kilicho cha zaidi ya uaminifu wako kwa Mungu. Waweza kuwasiliana nasi kwa maombi zaidi, ushauri au maelekezo ya jinsi ya kufika mahala pa Mji wa Bwana. Tupigie kwa namba zifuatazo: 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni Vodacom 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako na kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno sahihi, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na uwe tayari kupokea. Jehova Mungu, mkono wako Baba hauna umbali, unatenda yale yasiyowezekana. Sauti imesikika yenye kiburi na majivuno, inapambana na ajenda yako katika maisha ya mteule wako huyu. Sauti ya Herode, mkakati wa siri wenye wivu na majivuno, kinyume cha ajenda yako juu yake. Ndivyo mema unayombarikia yanauawa yakiwa machanga bado. Ndivyo tumbo ulilomuumbia lilipasa liwe limebeba watoto, lakini leo hii ana jeraha na makovu mengi kwa sababu ya ngome ya Herode. Ndivyo ametaabika kila mahala pa kibali cha yaliyo mema. Kibali kimemkataa, akaishi katika kongwa la utumwa tu kwa sababu ya roho ya Herode. Kitisho cha mauti kimezunguka katika hema na makao yake. Jioni hii ya leo, sawasawa na mafuta ulionipaka, umenena ya kwamba katika heshima ya watumishi wako tutawafunga wafalme wao kwa pingu za chuma na wakuu wao kwa minyororo.
Natamka kufungwa kwa kila namna ya ngome ya roho ya Herode katika maisha yake sahi, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yeye na uzao wake wapewe ushuhuda, ushuhuda ya kwamba malaika wako walio wema wameingilia kati maisha yao, wamegeuza umateka wao, wamepigana vita yao, nao wamewapatia ushwari wanaohitaji. Iwe shwari ko juu yao, kitisho cha mauti kimezwe hata milele, kuuawa kwa mema yao hali yakiwa machanga kumezwe hata milele. Majivuno ya nguvu ile inayonena ukiinuka toto takuangamiza yamezwe hata milele. Kuachwa na taraka zisizoeleweka iwe ukomo wake leo hii. Mungu wangu na mwamba wangu, wape mpenyo wanaohitaji. Mungu wangu na mwamba wangu, sauti yako inayowaelekeza iwaelekeze hatua kwa hatua hata katika kilele cha mahala ulipopakusudia wewe. Iwe baraka juu yao, iwe ushuhuda juu yao, iwe mdhihirisho wa kuwako kwa matendo yako makuu. Malaika wako wema na wafungamane na maisha yao, wakapigane vita yao, nao wakawatenge na kila aina ya vita isiyowahusu wao, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Manasseh DM wa ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom.